Atoke JKIA hadi hapa Jacaranda na vumbi na mavigelegele. Huyo ndio mtu anajua Mkenya anapitia nini.
Na
Najua sasa hata nikisikia ngurumo ya ndege nadhani ni Gachagua the truthful man. Kumbe sio yeye. Sio nataka niende huko ndio ni confirm mimi mwenyewe nichukue Gachagua na mkono yangu nimlete hadi hapa Jacaranda. Yes.
Lakini watu wa serikali wanasema wataki kuona Gachagua. Gachagua apite akienda kwao Wamunyoro.
My friend, ndio maana kuambia nishapanga timu yangu. Unasikia niko na magunzi washafika kule airport. Sasa wako huko wanasema nimewapigia simu, wanasema mambo ya usalama iko chondo. So hiyo mambo ya serikali kusema eti Gachagua watazuia Gachagua. Hao kina Murkomen ni watu wa kuzuia Gachagua asiingie. Gachagua anakuja na Gachagua tunamleta hapa hapa kwa ground Jacaranda hapa.
Unasema Gachagua anakuja ground Jacaranda.
Hapa hapa Jacaranda. Kamukunji ni ndogo, hapa ndio tunamleta hapa.
Ndugu yangu ndugu yangu Jacaranda ni ngome la Raila Amolo Odinga.
My friend, hiyo ni kitambo. Hiyo ni 204.
Jacaranda ni kwa Raila Amolo Odinga.
Hiyo ni 204. Jacaranda sio ya Raila Amolo Odinga. Jacaranda si ya mutu. Jacaranda is a public field whereby anyone can come and express himself.
So kwa hivyo unamaanisha Gachagua anatoka direct US, anashuka JKIA, alafu anatoka direct mpaka mkutano wake kwanza anafanya hapa Jacaranda.
The truthful man, mkutano yake ya kwanza tuliongea yeye na simu, tukaona Kamukunji wezi, tukaona akikuja hapa Jacaranda ndiye atapata kila mtu, kwa sababu Jacaranda inakuanga active always. So tunataka atoke JKIA hadi hapa Jacaranda na vumbi na mavigelegele. Huyo ndio mtu anajua Mkenya anapitia nini.
Na Mr. Oria, nikiangalia hapa Jacaranda naona mmeseti pale, sound ziko pale. Inaweza kuwa labda ni shamra shamra ya kumkaribisha nani Oria?
Hii tumepanga hii, si unaona ni sound na hii unaona ni tent. Hiyo ni tent ya Gachagua anakuja. Gachagua tushampangia tent na tushapanga ngoma, speaker iko sawa na sound iko sawa.
Unamaanisha hii vitu inaendelea huko hivyo ni shamra shamra za kumkaribisha Gachagua?
Gachagua the truthful man.
Yes.
Mtu anajua shida ya Mkenya halali. Mtu anajua shida ya maskini. Hii ni tent ya Gachagua.
Yes.
Tushapanga kila kitu, ndio maana bado niko hapa, sijaenda airport. Nilikuwa napanga kila kitu, tulianza kupanga saa 10. So tumepanga kila kitu, nataka kuenda hapo, kutoka hapa niende nione kama gunzi wamepanga kazi vizuri.
Yes.
Kwa sababu gunzi wangu, unajua serikali kuna magunzi.
Yes.
Pia sisi tuliona tupangie Gachagua magunzi ili akikuja hakuna mtu anamguza.
Yes. So kwa hivyo magunzio wanakutana, magunzio wa serikali, magunzio wa Gachagua.
Magunzi wa serikali na magunzi wa opposition wapatane.
Wanapatana. Yes.
Head on, hakuna kukimbia ndugu yangu.
Head on collision.
Head on position.
Collision.
A collision, hakuna kukimbia. Na ukikimbia utaonekana kama mnyonge. Unajua position ni watu wako na nguvu sana.
Na ile kitu tumemwona almost one hour mwenyewe amesema jana, Gachagua kama Gachagua ataonekana hapa atakuwa arrested, apelekwe Soweto Police Station. Una yapi ya kusema?
Huyo Moshi mwenyewe hata si umeona amekuwa hapa. Si unaona ametoroka ameenda kujifunga kwa mnyumba. Inamaanisha ako coward, ameogopa. Anajua ile force yenye tunaenda kukuja nayo sio force hivi hivi. Ile ni extraordinary force. Sasa wakina Moshi ni watu hawezi tuzuia kufanya kitu yetu. Sisi ni watu tumejipanga. Sisi ni watu hawezi lamba matako ya serikali. Sisi ni mayouth wenye wana focus, wenye wanajua ni nini wanataka. Na Gachagua in a few moment time, Gachagua anaenda kuland. Gachagua ana land, the truthful man. Mtu anataka tukue na maisha mazuri hapo mbeleni. Walimtoa kwa sababu ya wivu. Sasa tunataka hii coalition yenye tumeunda ikuwe coalition strong.
DCP.
DCP na irudishe Ruto nyumbani. Ruto is a one term and a one term is real.
Lakini Ruto tumeona amefanya empowerment ndugu yangu, watu wanapenda Ruto, President William Ruto watu wanampenda ndugu yangu. Hata tumeona amekuwa pale State House, amekuwa na vijana wanampenda kabisa. Hata kwaje one time na vijana wako nyuma yake wote.
Nikuulize, Ruto ni president wa Nairobi pekee?
Hapana, empowerment imefanyika kila mahali. Empowerment imefanyika Nairobi, imefanyika Nakuru, imefanyika, sorry, imefanyika 47 counties zote ndugu yangu.
Nikuulize, wewe umepata hiyo empowerment? Inamaanisha wewe umepata hiyo empowerment?
Lakini pia kwetu imefanyika, though kama sijabahatika in one way or another, juu mimi niko hapa Nairobi, labda sijabahatika in one way or another, labda sikuwa na group juu nasikia lazima ukuwe na group ndo upate kitu kwa empowerment ndugu yangu.
So ndugu yangu, mimi nikwambie, mimi wakati tunapiganga kura tunapiganga kwa group.
Lakini umejua ulienda State House ndugu yangu, sijui kwa kura upige kwa group to group ndugu yangu.
Hii mambo ya State House sitaki kuongelea ndugu yangu.
Yes, yes, yes.
Unasikia? Mambo ya kwenda kwa State House sitaki kuongelea. Na mambo ya empowerment, Empowerment ya Ruto pia sitaki kuongelea juu mimi sijapata.
Empowerment, utaongelea empowerment labda. Ulifaidika?
Mimi sijafaidika. Mimi mwenyewe nikifaidika nitajua nini? Nitajua empowerment ni kitu real. Unasikia? Mimi kama Orieti Bim nikifaidika nipate nduthi Ama nipate car wash. Car wash. Nitajua empowerment is real.
Kwa hivyo Mr. Oria, ulionekana pale State House, unamaanisha empowerment ilikuwa lazima ukuwe na group ndio upate kitu
State House nilienda kwa mwaliko ya Senate Karen Nyamu, Madam Nyamu.
ya Madam Nyamu? Yes.
So naona mavijana wengine wenye hata wakualikwa wanatembea na jina ya Karen Nyamu. Wenye hata watu walienda pale illegally. Unasikia? Walienda pale kuiba, kuficha, kujificha ficha.
Lakini ndugu yangu, State House si mahali tu hivi hivi, mahali kwenye labda mtu unaweza amka tu asubuhi uingie. State House ni mahali bana pako na protocol, procedure ya kuingia hapo ndugu yangu.
Protocol gani? Wakati tulienda pale, sijui unajua mavijana wa siku hizi ni wajanja. Hata mahali walipata stika sijui. Unasikia? Walipata hizo mastika, matagi ya kuweka kwa mkono. Na kufika State House hakukuwa unasachiwa kwa gate.
Na tumemwona Ken Songa Songa ndugu yangu amekuwa kwa Oga Obinna. Ken Songa Songa akasema wewe ndio ulicontrol, ulipeana stickers, ulikuwa na stickers 10 ulipeana ukafanya Ken, ukafanya yeye aingie State House na wengine 10 wenye sijui wajui kwa majina labda unajua, lakini tu focus na hapa hivi. Wewe ndio ulikuwa na ile deal ya wao kuingia State House.
Unajua my friend, I'm not a selfish person.
Yes.
Wakati mimi nilipata tags 10, nikaona niko na marafiki 1 2 3, nafaa kuenda waone State House.
Yes. Yes.
Hatukuwa tunaenda waone State House.
Yaani waone tu State House. Yes.
Hatukuwa tunaenda empowerment kwa sababu hizo empowerment hatuna group na tuna genuine group yenye imekuwa registered.
Hamna group.
Unasikia ndugu yangu? So mimi siwezi blame mtu yeyote eti tukupata empowerment, hatukukuwa na group. Let me ask you one thing. One question. Can I use your logbook to sell my car?
Nope.
Nope. That is a no, si ndio? That's why hatukukuwa tunaweza enda pale na tupewe empowerment ya William Samoei Ruto na tulikuwa na certificate ya mtu. Hatujui kama huyo mtu ameregister certificate yake under Mofasi or a group of 10 people or an individual. Unasikia? So that's where problems come from. Unasikia? Hapo ndio mahali shida ilianzia. Mi nilienda, mi sio mtu selfish, na nikaona nichukue marafiki wangu wakina Songa Songa waone State House. Wanaonanga tu kwa TV. Na wakasema Ria, hii kitu tunaonanga tu kwa TV. Wacha tuone live. Wakaenda wakaona live. So hii mambo ya sasa yeye anaenda Obinna, anakuwa yani anajicontradict. Anaulizwa na senator, jina ya group inaitwa aje? Eti pigia mjukuu, pigia mjukuu. Hapo ingekuwa court, ile chuma inapigwa ding, weka huyo nyang'au ndani. Sasa lazima ukuwe informed before uongee, before you open your mouth, you must be informed. You must know what you want to talk about. You must be accurate. Unasikia?
So vijana walikuwa wanataka kutrend in short.
Vijana walikuwa tu wanataka kutrend na jina ya Karen Nyamu na jina ya Oria TV. That was hiyo ndio kitu kwa hapo.
Juu jina Oria inatembea sana ndugu yangu.
Jina Oria ni brand kubwa. So wanaona wakisema Oria ndiye alikuwa coordinator na Karen Nyamu ndio alikuwa sijui mtu Oria. Sasa wanaona watatrend nayo. Na wametrend kweli na ikaisha. Sasa what next?
Unamaanisha vijana wametrend wiki moja.
Wametrend wiki moja. Unaona kama venye ametrend. Ametrend wiki moja.
Next week yuko.
Ayuko ndio maana mimi naambianga mavijana, let us look for a long term solution, not a short term one. Unajua tukiangalia short solution hakuna mahali tunaenda. Lakini tukiangalia long term solution tunaenda mahali. Au watu wamecheza na jina yetu. Tulialikwa na Karen Nyamu. Karen Nyamu anauliza vizuri. Yes, mimi sikatai, naweza kukua na watu wengi. Group yenu inaitwa aje? Hapo ndio mavijana wandume walikwama. Walishindwa group ni gani? Hawajui jina ya group kwa sababu hana group. Walienda pale legally. Na ingekuwa wakati wa Moi, mtu angerudi bila mguu. Yo unachukuliwa kama Al-Shabaab. Umeenda kuinterrogate vitu zenye zinafanyika State House, umeenda kuangalia siri ya State House. So mavijana wajipange. So saa hii sisi tunaangalia Riggy G mwenyewe. Ah, the truthful man. The guy is coming. Sasa amenona, amekula chakula huko ya zile nyepesi nyepesi. Amenona bwana. Ako na afya. Akikohoa tu hivi unasikia tu harufu ya juice.
Na.